Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Sala ya imani.
Mungu wangu,
nakusadikia, nayasadiki tena mafundisho yote ya Eklezia Katolika, kwa sababu wewe uliyafumbua,
hauwezi kudanganyika wala.
Nafasi hii kumkaribisha Father Achilles ambaye ndiye katibu wa askofu katika jimbo letu la Kigoma aweze kutuongozea katika ibada hii ya misa. Kwa askofu ametuma kuweza kumwakilisha sababu shirikani kuna msiba wa padri ambaye anazikwa leo. Karibu sana Baba Achilles. Hawa ni Wakristo wa familia takatifu na miongoni mwao kuna watoto wa ndugu zetu watakaopokea sakramenti ya kipaimara. Karibu tuongoze.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu zetu 124 wanaopokea sakramenti takatifu ya kipaimara. Wanapoimarishwa, basi Mwenyezi Mungu awajalie kuwa maaskari hodari wa imani, maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwaombee pia wale ambao wangependa kuwa nasi katika adhimisho hili, lakini kwa sababu ya kuugua hawakuweza. Tuziombee familia zetu zote zilindwe na mkono wa Mungu na zijaliwe mafanikio katika shughuli zote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Somo la kwanza ni somo katika kitabu cha nabii Isaya. Litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Ndilo neno la Bwana.
Somo la pili ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu ya Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake. Ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Neno la Bwana.
La kwanza ni paji la nini? Paji la hekima. Turudie wote, paji la hekima. Na ndugu zangu, paji la hekima linatusaidia nini katika maisha yetu ya Kikristo? Nini maana ya kuwa na hekima? Ehe. Kupambanua mema na mabaya. Kupambanua mema na mabaya. Yaani kwamba kwa kuwa na paji hilo la hekima tuwe tayari kuyakumbatia yale mazuri na kuyaacha mabaya. Waamini au jumuiya ya kwanza ya waamini walimpokea Roho Mtakatifu siku ya ngapi baada ya ufufuko? Ya 14, ya 20, ya 40, ya ngapi? Ya 50. Kuna aliyejibu lakini alijibu kwa wasiwasi. Siku ya ngapi baada ya ufufuko wa Bwana? Siku ya ngapi? Kumbe ile siku ya 50 baada ya ufufuko ndiyo iliyokuwa Pentekoste ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni siku hiyo tunaitambua kama siku ya kuzaliwa rasmi kwa kanisa. Sawa sawa jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Je, nanyi leo mko tayari kumpokea Roho Mtakatifu? Na hapo hiyo ndiyo iliyokuwa Pentekoste ya kwanza. Waamini hao walimpokea Roho Mtakatifu, na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu walianza kuyanena matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Kila mmoja kwa lugha yake, kila mmoja kwa lugha yake. Kwa hiyo ilikuwa hivi. Niwasimulie kidogo ilivyokuwa. Japo sikuwepo Si mnajua sikuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mtu alikuwepo anayeongea Kifaransa, ikiwa alikuwepo anayeongea Kifaransa, aliongea Kifaransa. Kama alikuwepo anayeongea Kibembe, aliongea Kibembe. Kama alikuwepo anayeongea Kikongo, aliongea Kikongo. Lakini wote wakawa wanaelewana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuleta lugha isiyojulikana. Tumsifu Yesu Kristo. Waliongea wote kama kwamba yule wa Kikongo angeongea Kikongo, Muha wa Kigoma angeelewa. Kama kwamba yule anaongea kwa Kiha. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwaunganisha watu. Roho Mtakatifu ni upendo, na upendo ndio lugha pekee inayowaunganisha watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa mko tayari kumpokea Roho Mtakatifu, mko tayari pia kuishi upendo kati yenu, na mko tayari kuwasamehe wote waliowakosea. Wangapi mko tayari? Wote, jisemee mwenyewe, inawezekana jirani yako hayuko tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Sakramenti hii ya kipaimara huwapa waamini wa Kristo wanaoipokea nguvu ya kuhubiri, kutetea na kushuhudia imani ya Kikristo. Narudia tena, huwapatia waamini wanaoipokea nguvu ya kuhubiri, kutetea na kushuhudia imani ya Kikristo. Mko tayari kuihubiri Injili ya Kristo? Mko tayari kuitetea imani Katoliki kwa nguvu zenu zote? Ndugu zangu, mtapokea sakramenti ya kipaimara kwa kuwekewa mikono kichwani na kupakwa mafuta matakatifu. Yale mafuta yanaitwaje? Mafuta ya Krisma takatifu. Sawa jamani, eh? Mafuta ya Krisma takatifu.
Sasa niwaulize swali la mwisho. Mafuta ya Krisma takatifu yanauzwa duka gani katika maduka tulionayo jirani? Hakuna. Hayauzwi. Kwa hiyo yanapatikana kanisani pekee. Na ndugu zangu niwaambie, katika kanisa Katoliki tuna kawaida ya kubariki mafuta siku moja tu katika mwaka mzima. Siku ngapi? Moja. Na ni nani anayebariki mafuta hayo? Askofu wa jimbo. Nani? Askofu wa jimbo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hakuna ibada ya kubariki mafuta nje na siku hiyo ya kubariki mafuta ambayo ni Alhamisi Kuu asubuhi. Lakini kutokana na sababu za kichungaji haiwezekani kufanyika Alhamisi asubuhi, Alhamisi Kuu, bali sisi huwa tunafanya siku ya Jumanne ya Juma Kuu. Juma Kuu mnalikumbuka eh? Ni lipi? Ni juma linaloanza kwa Dominika ya Matawi. Sawa jamani? Inakwenda mpaka siku ya Ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo. Nimewauliza maswali mengi eh? Nipunguze? Nisiendelee, nisiendelee? Tumsifu Yesu Kristo. Jipongezeni kwa makofi na vigelegele. Sasa kwa kuwekewa mikono na kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, mtapokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, na muhuri huo haufutiki kamwe. Kwa hiyo sakramenti ya kipaimara ni kati ya sakramenti ambazo huacha muhuri kwa yule anayezipokea. Sakramenti nyingine inayoacha muhuri ni ipi? Ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mafuta hayo ya Krisma takatifu yanapakwa wapi? Kwenye mikono? Hapana. Yanapakwa wapi? Kwenye paji la uso. Makofi kwenu. Ndugu zangu, kwa kawaida sakramenti hii ya kipaimara huadhimishwa na nani? Huadhimishwa na askofu. Hata hivyo, pale askofu anapokuwa hawezi kufika na iwezekani kuahirisha, wangapi walikuwa tayari tuahirishe leo? Nyosheni mikono jamani. Askofu hajaweza kufika na haiwezekani kuahirisha, kama ambavyo imetokea leo. Kanisa limempa mamlaka ya kumteua padre atakayemwakilisha. Kwa leo padre huyo ndiye mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Padre huyo hufanya yote yapasayo kama vile angefanya askofu mwenyewe ili kukamilisha adhimisho la sakramenti ya kipaimara. Sasa tuelewane hivi, jambo hili la askofu kumtuma padre halitokei mara nyingi na halifanyiki kwa mazoea. Tumsifu Yesu Kristo. Halitokei mara nyingi na halifanyiki kwa mazoea, isipokuwa pale tu askofu anapokuwa ameshindwa kwa sababu mbalimbali kufika na kutoa sakramenti ya kipaimara. Kama alivyosema Padre Daniel Waweru, baba askofu alikuwa ameshajipanga kuja apite Kasumo atoe kipaimara na apitie Rushingo aje kutoa kipaimara hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Siku chache zilizopita amefariki padre ambaye amekuwa kiongozi wa shirika analotoka baba askofu. Jamani, si wote tunafiwa? Ameenda kwenye mazishi, ndio maana niko hapa kwa ajili ya marehemu huyo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunavyoendelea na misa hivi, wanaendelea na misa kule Moshi kwa ajili ya kumzika padre huyo. Tumuombee pumziko la amani mbinguni. Roho Mtakatifu.
Tunayempokea katika sakramenti takatifu ya kipaimara hutupa uwezo wa kufanya maamuzi yaliyoongozwa na Mungu mwenyewe. Sifa ya mtu aliyepokea kipaimara, hakurupuki kwenye maamuzi, anamshirikisha Mwenyezi Mungu jambo lake ili kupata maamuzi yanayomwezesha kufanya maamuzi sahihi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuna mambo mengi yanayotuangalia katika maisha, uongo ukweli? Kabla ya kuyafanya mambo hayo, tusali, tumshirikishe Mwenyezi Mungu, tumshirikishe Roho Mtakatifu ili atupe namna sahihi ya kuyafanya hayo mambo. Vinginevyo tutatumia akili zetu za kibinadamu, tutaamua kwa namna yetu ya akili ya kibinadamu, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Tutahangaika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kufanyika maskari hodari wa imani, mnatumwa kuilinda imani Katoliki kwa bidii yenu yote. Je, mko tayari? Sasa ndugu zangu, hii ni pamoja na kukataa au kujipiga marufuku kuoa au kuolewa bila ndoa. Je, mko tayari? Mko tayari kuolewa kwa ndoa au kuolewa bila ndoa? Wangapi? Nyosheni mikono. Mbona mnawasomea wakati wako tayari jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni ndugu, tumuombe. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hao kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Ee Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa watasogea mbele mmoja mmoja kwa kadiri ya mlivyokwisha jipanga.
Tusimame. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo, kuwa yote pamoja na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji ya Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na misingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo.
Kushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unagawa kila kitu kulingana na majira mbalimbali, na unaliongoza na kulitawala kanisa lako kwa njia za ajabu. Maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huachi kulisaidia kanisa lako, kusudi kwa moyo wenye kukutumainia lisikose kamwe kukusihi kwa utaji wakati wa shida, wala lisikose kukushukuru wakati wa furaha, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote. Wakumbuke pia e Bwana watumishi wako ambao kisha kuwazaa upya kwa ubatizo umependa kuwaimarisha kwa paji la Roho Mtakatifu. Kwa rehema yako uilinde neema yako ndani yao. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Mlola, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitushindane na majaribu, lakini utuokoe katika maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Upeleke Roho wako na wataumbwa. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi watakaokomunika ni wale Wakristo wa Katoliki tu ambao wamejiandaa vyema. Na utaratibu itakuwa namna hii: hao ambao leo hii wamevalishwa wapokee kipaimara watasogea hapa mbele kwa sababu ya kujifunza walipo,
Kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Wakumbuke pia e Bwana watumishi wako ambao ukisha kuwazaa upya kwa ubatizo umependa kuwaimarisha kwa paji la Roho Mtakatifu. Kwa rehema yako uilinde neema yako ndani yao. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa.
Lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Mlola, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie kishawishi, lakini utuokoe katika
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.